Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu, Zuhura Kopa kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Zuchu siku ya jana aliweza kuposti video akiwa anasikiliza, alikuwa anasikiliza huu wimbo hapa. Huu wimbo hapa. Alikuwa anasikiliza.
Napenda unavyo flex macho yako yako red. Napenda unavyo shake
Unaifahamu hiyo ngoma hiyo kwanza hiyo?
correct. Napenda unavyo shake kiuno chako kama Grace. Napenda unavyoniambia ukweli while you get
Alafu hapo kwenye kiuno chako kama raisi, Zuchu anaonesha kile kiuno chake jinsi ambavyo amejaliwa.
correct. Napenda unavyo shake kiuno chako kama Grace. Napenda
Napenda unavyosheki kiuno chako kama raisi. Haya bwana.
correct. Napenda unavyo shake kiuno chako kama Grace.
So huyo ni mwanadada Zuchu, siku ya jana aliweza kuposti hiyo video kwenye ukurasa wake wa Snapchat, na mimi nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana Together.
Napenda unavyo flex macho yako yako red.
Wacha niwasogezee wana Together tuweze kuona jinsi ambavyo Zuchu alikuwa amewaka jana. Siku ya jana alikuwa anatoka by the way out.
Napenda unavyo shake kiuno chako kama Grace.
Si unajua tena matajiri hawa kila siku wao ni out za hapa na pale, biashara na nini, kutazama mali za huku na kule. Si unajua tena Zuchu ni moja kati ya watu ambao wanajishughulisha na business pia. Lakini ndo hivyo biashara zake hajaziweka mitandaoni sana. Anasema ndo bado anajifunza funza na nini, bado hajaanza kuzifanya kwa ukubwa. Kusema kwamba si unajua yeye ni star, dunia nzima inamwangalia. Kwa hivyo akiweka biashara yake hatakiwi kuweka biashara ambayo ni ya ajabu ajabu. Takiwa kuweka business ambayo tayari imesimama, kwa sababu wateja atapata sana. Kwa hivyo kama ikiwa ni biashara ya hovyo hovyo, anaweza kaharibu hata jina lake lika affect na mziki wake, unajua zile.
Napenda unavyoniambia ukweli while you get.
Hebu assume kwamba itokee skendo kwamba eti Zuchu labda duka lake la nguo ambalo kalifungua anauza nguo fake, nguo hazina mbele wala nyuma, mbaya. Nadhani lazima wateja watapungua, unaona bwana.
Ona unaniweka
Anasema ona unaniweka wasiwasi. Baby njoo kwangu pate nafasi.
correct. Napenda unavyo shake kiuno chako kama Grace.
Hatari, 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 hatari sana. Ni Zuchu siku ya jana kwenye Snapchat yake aliweza kuposti hiyo video, na maoni ya watu by the way ni mengi, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Watu wanamsifu Zuchu na kumwambia ni mzuri, mrembo, ampendeza na nini, safi. Unajua zile moja kati ya wadada ambao sifa kede kede, sifa kemkem, watu wengi aga wanamwaga ni kwa Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba Mrs. Nasibu, Mrs. Nasibu, umependeza sana, lakini mbona waga humnyoshei mumeo nguo, ananyoshewa na taia. Anasema kwamba mnyoshee bwana, msinitukane jamani, sio kwa ubaya tu, mimi nimependa kumshauri Zuchu kwenye hilo. Huyu akaja akasema, so huyu hapa anasema Zuchu mke halali kabisa wa Diamond Platnumz Nasibu. Anasema sisi timu Zuchu tunakupenda sana na ni haki yako kuwa na furaha, kila aina ya furaha hapa duniani. Anasema sisi tuko nyuma yako timu Zuchu na kukusapoti, na pale ambapo unakuwa na furaha basi na sisi tuko na furaha pia. Khadija Kopa pia naye bwana amejitokeza hapa kwenye hizi picha ambazo Zuchu bwana kapiga, yuko gym lakini amegeuka mbele. Zimepostiwa huko kwenye page ya Team Zuchu by the way. Na Khadija Kopa bwana hapa amekuja na kuweka emoji za moto, lakini Khadija Kopa sijamuona kwenye zile picha ambazo Zuchu kageuka. Inaonekana hazipendi pia mapigo pigo kama hayo, mama anakuwa pia hayapendi, anapenda hizi ambazo yuko vizuri amegeuka mbele. Love from Nigeria. Zuchu ni mrembo sana lakini pia una sura tamu sana, body structure mashallah. Allah kampa kaumbo kazuri sana, lakini pia kila kitu kaweka well in proportion mashallah. Anasema vile vile Kwa wazungu kuna msemo unasema uzuri wa mtu uko machoni mwa mtazamaji. Anasema kila mmoja waga ana radha tofauti na vipaumbele tofauti katika kujaji uzuri. So huyu hapa anasema kila mmoja waga ana vitu vyake ambavyo ni vipaumbele kwake ili huyo mtu awe mzuri. Kuna mwingine ambaye anaweza akasema huyu ni mrembo, lakini kuna mwingine akasema hapana, huyu sio mrembo. Huyu akasema kwamba well said, mimi mwenyewe ananifanya najiuliza kuhusu jinsia yangu, sichoki kumwangalia jinsi ambavyo alivyo mzuri. So huyu ni mwanamke, lakini anasema mpaka muda mwingine anakuwa anajiuliza, au mimi ni mwanaume, mbona anaanza kumtamani Zuchu? Haya, huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Nasema ila sisi wanawake kupitia huyu Zuchu tuna la kujifunza. Hivi ushawahi kujiuliza kuwa Diamond Platnumz kapata wanawake wangapi kwenye kila idara ambao wamemzidi huyu dada Zuchu? Lakini jiulize tena wapo wapi kwa sasa? Jiulize, je, Tanzania nzima Diamond Platnumz ikamuona Zuchu tu ndo mzuri kuliko wote? Huyu akaja akasema ila kaka toto kaweka emoji ya love kwa sababu kwamba pretty be with money. Huyu akaja akasema kama unamkubali Zuchu tujuane hapa, kwa sababu kwamba your mood. Huyu akaja akasema Zuchu nakukubali sana. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema kwamba Amanda kwenye 1 na 2 kazuri kenyewe, so cute. Don't worry, we are still searching. Huyu akaja akasema kadem changu kamevaa mavazi ya gym gym. Huyu akaja akasema kwamba Amanda ndo itakuwa my favorite song. Huyu akaja akasema mguu wako tu Zuchu. Huyu akaja akasema mimi paja lake tu Zuchu. My favorite star Zuchu. Najua huu mziki Zuchu haujatuimbia sisi wa Tanzania wimbo wa Amanda, ndio maana baadhi hawajauelewa. Binti hana kiuno huyo. Huyu akaja akasema kwamba kwani una macho ya rohoni au basi wewe unaona vipi hana kiuno? Huyu akaja akasema my favorite. Huyu akaja akasema 10 over 10 Zuchu. From Uganda, we love you so much. Bongo bahati mbaya, love you so much my queen, so classy, most beautiful. Nasema it ain't cutie. Yes queen, nakukubali sana. Huyu akaja akasema mambo vipi wapenzi wa love story, karibuni. Okay, anasema Zuchu, you are my favorite singer. Anasema kama sio mtu wa bongo vile. Sister Zu, wewe ni hatari, we love you so much. Up, up Mrs. Simba for life.